Hali gani mwanamichezo, na wakati mwingine wa kuingia viwanjani. Karibu tuangalie tetesi za uhamisho bara Ulaya. Kama kawaida, mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Tuanze na taarifa zetu kule Stamford Bridge ambapo Chelsea itataka ada ya pauni milioni 65 kwa ajili ya mshambuliaji Christopher Nkunku ambaye ana umri wa miaka 27, huku Bayern Munich ikimtaka mchezaji huyo kimataifa wa Ufaransa kwa kutokuwa na furaha Stamford Bridge. Arsenal wapo kwenye mazungumzo ya juu kumnunua kiungo wa kati wa Real Sociedad na Uhispania Martin Zubimendi ambaye ana umri wa miaka 25 katika mkataba wa pauni milioni 51 msimu wa joto. Marcus Rashford ambaye ana umri wa miaka 27 angependelea kuhamia Barcelona kabla ya chaguo jingine mwezi huu iwapo mshambuliaji huyo ataondoka Manchester United. Wapinzani wa Manchester United wanangoja kunyakua mikataba ya Januari kwa wachezaji wawili wa Uingereza, Rashford na Kobbie Mainoo ambaye ana umri wa miaka 19 na forward wa Argentina Alejandro Garnacho ambaye ana umri wa miaka 20, huku akitarajia mmiliki mwenza Sir Jim Ratcliffe kutaka kuzuia mauzo ya faida na uendelevu mnamo Juni 30. Juventus wanakaribia kumnunua mshambuliaji wa Paris Saint-Germain mwenye umri wa miaka 26 na Ufaransa Randal Kolo Muani kwa mkopo. Mshambulizi wa Argentina Lionel Messi ambaye ana umri wa miaka 37 anaweza kujiunga tena na Barcelona kwa mkopo wakati wa msimu wa nje wa ligi kuu ya soka mara tu atakaposaini mkataba mpya na Inter Miami. Liverpool wamekataa dau la pauni milioni 70 kutoka kwa klabu ya Saudi Arabia Al Hilal kwa ajili ya mshambuliaji wa Uruguay Darwin Nunez ambaye ana umri wa miaka 25. West Ham wanania kumsajili mshambuliaji wa Ureno Andre Silva ambaye ana umri wa miaka 29 kwa mkopo kutoka RB Leipzig kwa kipindi kilichosalia cha msimu. Aston Villa wamekataa dau la pauni milioni 40 kutoka kwa West Ham kumnunua mshambuliaji wa Colombia Jhon Duran ambaye ana umri wa miaka 21. Liverpool wanataka mshambuliaji wa Nuremberg Stefanos Tzimas ambaye ana umri wa miaka 19, huku mshambuliaji huyo wa Ugiriki akipatikana kwa takriban pauni milioni 20 na pia kuwavutia Chelsea, Brighton na Aston Villa. Manchester United ni miongoni mwa vilabu vinavyofikiria mlinda lango wa Japan mwenye thamani ya pauni milioni 40 na Parma Zion Suzuki ambaye ana umri wa miaka 22. Kiungo kati wa Arsenal na Italia Jorginho ambaye ana umri wa miaka 33 ambaye kandarasi yake inaisha msimu wa joto analengwa na klabu ya Brazil Flamengo. Beki wakati wa Ufaransa Axel Disasi ambaye ana umri wa miaka 26 ndiye mchezaji wa hivi punde zaidi ambaye anaweza kuondoka Chelsea kutokana na kukosa muda wa kucheza. Newcastle amekuwa akimtafuta beki wakati wa England na AC Milan na Fikayo Tomori ambaye ana umri wa miaka 27. Celtic ni moja ya vilabu kadhaa vinavyotaka kumsajili mshambuliaji wa Aston Villa Mwingereza Leo Barry ambaye ana umri wa miaka 21 kwa mkopo, lakini timu hiyo ya Premier League inatathmini chaguo lao. West Ham wako kwenye mazungumzo na Marseille kuhusu mpango wa kumnunua mshambuliaji wa Ufaransa Elye Wahi ambaye ana umri wa miaka 22. The Hammers pia wamemwongeza Finn Giteau ambaye ana umri wa miaka 18 wa Nuremberg kwenye orodha yao ya matumainio ya msimu wa joto, lakini wanakabiliwa na ushindani kutoka kwa vilabu vya ligi kuu Uingereza na Bundesliga kumnasa mlinzi huyo Ujerumani. Mtendaji mkuu wa Saudi Pro League Omar Mugharbel anasema ni swala la muda kabla ya klabu kutoka ligi hiyo kumsajili mshambuliaji wa Real Madrid na Brazil Vinicius Junior ambaye ana umri wa miaka 24. Kiungo kati wa zamani wa Manchester United na Uhispania Ander Herrera ambaye ana umri wa miaka 35 anatazamiwa kujiunga na klabu ya Argentina Boca Juniors kutoka Athletic Club Bilbao ya La Liga. Sheffield United wametoa ofa ya pauni milioni 7 kumnunua mshambuliaji wa Leicester kutoka Jamhuri ya Ireland Tom Cannon ambaye ana umri wa miaka 22 ambaye yuko kwa mkopo Stoke City. Al Nassr wapo kwenye mazungumzo ya kuongeza mkataba wa Cristiano Ronaldo. Mkataba wake wa sasa ambao unaripotiwa kwa ya thamani ya zaidi ya pauni milioni 3 kwa wiki unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Ronaldo alihamia Saudi Arabia kama mchezaji huru baada ya kuondoka Manchester United Disemba mwaka 2022. Amefanikiwa kufunga mabao 81 katika michezo 90 nchini Saudi Arabia. Arsenal wanafikiria kumnunua mshambuliaji wa Juventus Dusan Vlahovic kwa mkopo, Mikel Arteta akijaribu kuimarisha safu yake ya ushambuliaji, huku mshambuliaji wa Marseille Elye Wahi akizingatiwa pia. Vyanzo vya habari vimearifu kwamba jeraha la muda mrefu alilopata Gabriel Jesus katika mechi ya kombe la FA dhidi ya Manchester United ambao Gunners walishindwa na Manchester United limewafanya wafikirie uhamisho wa mshambuliaji mwingine.